Nimefeli mtihani. Nimeona tu bora nirudi nyumbani niendelee na kilimo huko. Maana mambo ya shule siyawezi, na unaelewa wazazi wangu hawana hela yoyote ya kuweza kunipatia kuweza kuendelea na shule.
Sawa, nimekusikiliza, nimekuelewa Amina, lakini kweli umefeli mitihani, karibia mitihani ya walimu wote umefeli. Lakini mimi ninavyoona, mbona unaweza kuwa mke mzuri?
Mke?
Eh, unaweza kuwa mke mzuri, unaweza kuolewa.
Madam, unaongelea nini?
Naongelea masuala ya ndoa. Yaani mimi naweza nikakutafutia kijana mzuri, kijana mtanashati, ana akili zake, alafu mkakubaliana mkaoana.
Hii ukanitafutia mwanaume mimi niende kuolewa. Uko timamu kweli?
Sasa wewe hauna akili za darasani.
Kwa hiyo sasa kama sina akili za darasani, akili hizo za kwenda kumiliki mwanaume ndani nazitolea wapi?
Mbona kuna wanafunzi wengi hapa wamefeli vidato vya nne lakini wameolewa.
Unajisikiliza unachokiongea?
Mimi kama mwalimu wako, ungekuwa hujaona maana ya wewe kuja kuomba ushauri kwangu usingenifuata.
Yaani ulivyo na mawazo yako ni vitu hivi viwili tofauti. Sidhani kama una akili timamu wewe mwalimu.
Hivi unajua huyo mwanaume ninayetaka kukupatia anafanya kazi gani? Unajua? Kijana ambaye ninakutafutia wewe ni kijana ambaye nimemfundisha mimi, ninamfahamu vizuri.
Sitaki.
Basi acha kama hutaki, maana nimekushauri nimefikia hapo hapo ndo mwisho.
Yaani kweli hujitambui, huna akili timamu kweli. Yaani nilikuja nikajua ni mtu ambaye una akili, kumbe akili zako ni kama za kwangu. Huna akili kabisa.
Uenda nyumbani kwenu utajua mwenyewe na wazazi wako, mkashauriane, mtaelewana. Mimi sijui hayanihusu, kwenda zako huko.
Wewe ni mpumbavu, huna akili. Yaani akili zako ni kama sijui nikwambieje. Huna akili kabisa.
Hivi hata siku hizi wako.
Nenda kaongezee elimu, bado sana. Nenda kaongezee elimu, mpumbavu mkubwa wewe. Huna akili za kunishauri mimi. Yaani mimi mwenyewe ukute mimi nakuzidi akili wewe hapo ulipo mshenzi. Akili zako hamna. Kaongezee baba. Upo? Unaniangalia nini?